Naweza nikaa na mtu kama wewe? Kichefuchefu.
Samahani.
Tafuta wanawake wa saizi yako ndugu yangu, utapotea. Sawa eh?
Samahani, naomba samahani, naomba samahani.
Unaomba samahani kitu gani tena? Unanitia mkosi, unaelewa eh?
Nisikilize basi, nisikilize.
Utanifanya mpaka niende nikachane na bwana wangu, sawa eh?
Naomba unisikilize tafadhali.
Wewe tena usiniletee uchulo wako wewe kaka wewe.
Tafadhali naomba unisikilize.
Tena ukome. Pumbavu.
Zai. Zai.
Nakupenda Zai.
Siku najaribu zoea ila moyo hautaki fungu kutwa geto peke yangu nahesabu mabati oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha nisikufuru zile ndendende titi tumetoboa pakacha, ila subira kukubali moyo ndo nashinda, najipa imani sikufuru, utarudi na utanipenda pia.
Zai.
Mapenzi yanaumiza, yanaumiza, namwomba Mungu pate baraka uishi salama. Aya, sio moja tambile ikai, umezima data umeng'oa wifi, umeondoka without say bye, moyoni mwako umeona sikai, kila ndakuamini.
Poa, vipi babu? Fresh.
Mbona kinyonge sana vipi?
Meyusho tuachana naye tu. Sio madada wazingua, hana maisha.
Ah, we. Ah, umetoka hapa nini mwanangu umetuaga wewe saa yule pale nini? Hiyo utarudi na jipi unarudi hapa unajinamia nini?
Afu mtoto wenyewe mkali kweli yani.
Malaya tu hawa hapa.
Au ushabwaga ushatukana tukana huko nini?
Tayari.
Yule kunitukana mimi sasa yule. Achana naye. Alafu mimi sio mtu wa mambo hayo.
Mbona ulimfuata?
Ah, achana naye babu hawa.
Au kuna biashara mnataka kufanya?
Sasa jaribu tu yani, lakini unaachana naye.
Eti najaribu. Sasa angekubali. Mimi najua kashakukataa.
Inawezekana kala mitusi kibao huko.
Utafute sura nyingine basi. Achana na huyu.
Sio hivyo, anatakiwa tuambie mwanetu, anatakiwa
Tafute nyingine basi.
Sasa story gani sasa sisi tunayo?
tuambie. Story gani wewe? Wewe umerudi hapa umejinamia. Tuambie shida nini?
Wewe kama kakuchana bwana, ongea ukweli. Bwana jamaa mimi kanchana yule mdada.
Huyo tayari.
Sasa huyo wa nini wewe?
Huyo ana maajabu.
Ni yule wa nini sasa?
Kwani ulimfuata? Au mna biashara mnataka kumfanya? Mimi najua wewe lazima umfuate yule umtongoze na kushatukanwa huko. Sema ukweli wako.
Na mtu akishakutukana anakuja kinyonge kama hivi.
Hey, sema tukusaidie.
Sio kaja kinyonge.
Wakulungwa si ndo tupo hapo.
Inawezekana yule mtu kakupa maneno makali pale ukaona.
Sasa yule ndo alikuwa makali yule. Yule kwangu achomoi babu.
Wewe anajua. Wewe unatakiwa tuambie Wakulungwa tukusaidie.
Eh bwana, mimi nimeshindwa, nimekula mitusi ya maana kule.
Sisi tunajua jinsi gani ya kumtamani.
Eh.
Achana naye.
Ah, mnaitwa vipi babu?
Waje babu.
Kama kawaida.
Eh, ninakuaje?
Barida.
Mambo yanaenda.
Wewe tu vipi? Barida.
Kama
Kwa masifa na swali.
hapo fresh leo mwanetu.
Mwanangu mmembonja.
Eh, umetulia, sasa unajua.
Bwana eh.
Niambie.
Fresh mwanangu, sio lakini.
Fresh, michakato inasemaje?
Niambie maskini na kumepoa.
Tupo mwanangu, tumetulia hapo. Sasa hiyo jua kali hatuna sehemu ya kwenda.
Tunapiga piga story hapa.
Au sio? Sio mwanangu, kuna shughuli na kinywa pange hapa mwanangu.
Mm.
Ah, unajua tunakutana mitihani mingi sana.
Ndio.
Ambie mwanetu.
Kuna demu mmoja anaitwa Zai, unampata yule?
Zai, Zai tunampata vizuri.
Eh. Demu moja lina shape moja hivi, yani shape moja safi sana yani.
Eh, la kwenda.
Eh, mwanangu, anakaa hapo mtaa tatu sijui hapo.
Eh, tunamjua.
Ah, demu bwana juzi nimekutana nalo mwanangu.
Anasema.
Ananipenda mwanangu.
Acha masiara wewe.
Hii. Oh, hawezi kuamini.
Ah, wewe.
Hii.
Nakupenda wewe.
Ah, wewe.
Shemeji yako lakini.
Mwenyewe nimeshangaa sana ujue.
Kwanza mimi siwezi kumuunga mkono yule shemeji yake, hawezi kumpenda.
Hii.
Ah.
Anampendaje bwana shemeji yake bwana?
Oya.
Ilo dodo mwanangu usikatae.
Mwanangu kalingangania kinoma juzi.
Ah.
Na yani kwanza ngoja kitu kimoja, nisikilize basi, nisikilize bro.
Ah, bwana.
Yani kwamba demu nimemwambia yani ukiendelea tena kunifuatilia, mimi naomba rafiki yako kwa sababu yule, ngoja basi nikuelekeze.
Ah.
Ina maana yule, yani yule demu, yani kama ingekuwa sio yule, yani hata yule wife mwenyewe singempata. Ina maana yule ndo alitengeneza mazingira mpaka mimi wife kuja kumpata.
Ah.
Hasa mwanamke alafu mtu atakupendaje?
Hii.
Hicho kitu kwa sababu yule ni rafiki wa mke wake, mimi siwezi kumkubali. Inawezekana jamaa muongo.
Wewe ile malaya tu yule.
Ah.
Malaya wapi bwana wewe?
Kila mtu anachukua pale.
Ah, sio kweli bwana.
Hamna mwanangu, hilo nalikataa.
Inawezekana jamaa yenyewe kamtongoza vile vile alafu anakuja sisi kutudanganya hapa.
Hilo nalikataa, sio malaya.
Ah.
Wewe unahisi lote wewe mwenyewe hapo. Sikapita hapa sasa hivi tu, si ulienda naye huko imekuwaje?
Eh, hata wewe mwenyewe si umemuita hapa.
Mimi sijafanya chochote.
Nasema maana kwa sababu kakukataka kukandia pale.
Mimi sijamwambia chochote.
Ah.
Ah, wewe hamna kitu kama hicho.
Wewe umekuja hapa kichwa chini, au sio?
Mimi sijamwambia chochote.
Nakuuliza hapa unaanza kung'ata maneno. Inawezekana pia naye kakukataa.
Ila mimi nakwambia ukweli kwamba issue iko hivyo, ni kwamba yule demu bwana mimi kanifuata hivi. Yaani mwenyewe sikuamini.
Unasema nini mwanangu? Wewe kula. Yaani hata ningekuwa mimi yani, dodo kama hili nakula vizuri.
Ah, bwana sikushauri bwana.
Oh.
Pale nani atamwambia mke wako afu itakuwa balaa kubwa, achana hiyo habari.
Kwanza uzembe, huo unaanza kula afu ndo unakuja unaongea, wewe kula.
Mimi bwana sikushauri bwana.
Barida wana ngoja niingie dukani nichukue fegi kwanza.
Fresh.
Barida ila wewe ndio hivyo, zingatia huo yani.
Ah, hamna bro.
Wewe kula.
Barida.
Utakosa vingi babu.
Wewe unamshauri mwenzio vitu ambavyo sivyo.
Wewe zigo kama lile sio la kuliacha, hata mimi nakula lile.
Ah.
Yangu. Mimi nilikuwa nakuja kwako na shida nako nisaidie.
Shida gani? Ule Zai si unamfahamu?
Ndio namjua.
Zai kumtongoza mume wangu mimi kweli jamani?
Zayuni namjua mimi?
Eh.
Haiwezekani.
Vipi tena?
Haiwezi ikawa hivyo.
Mimi
Yule ni shoga yako kabisa, afu afanye vitu hivyo vya maajabu.
bado sijaamini shoga yangu.
Kwa shoga yangu utanisaidiaje? Mangu huko panakuja kwako hivi.
Shoga yangu, jaribu kulifuatilia, mimi ngoja niende sokoni.
Basi sawa, haina shida.
Haya, kwaheri.
Haya, baadaye.
Umeona wewe mzuri sana wewe.
Asante mama.
Kweli. Umeona mke wangu zaidi yule.
Kwa tunafanyaje mama?
Sasa hii nitakuthibitishia ile swala nikwambia. Mimi nataka nipige simu, alafu niende pale. Wewe utakuwa unasikia kwa pale anachokuwa anazungumza yule mwenzie.
Kivipi?
Hapo si una simu? Na maana mimi nakupigia simu. Alafu nenda ninapoongea unakuwa unasikia maneno yote ambayo nakuwa naongea naye pale.
Pale na usina kitu upendi, kwa nini uende pale?
Ah, mimi nataka nikuthibitishie uamini ndio kwamba kwa yule mtu mimi nakusumbua.
Hamna.
Nakupenda wewe mke wangu.
Aya, sawa.
Umeridhika? Nataka nipige simu ili thibitishie ni kwamba kila kitu unachokwambia na kwa uko serious nacho. Basi wewe tulia pale. Na hapo nisubiri hapo.
Oh, Shem.
Mambo
Poa mzima.
mzima tushwari.
Shwari za kwako?
Bwana fresh tunaambia.
Poa za siku nyingi.
Mshukuru Mungu mambo yanaenda, tumekutana kwa jambo la kushukuru. Ananiambia.
Poa Shem. Sasa ujue Shem, mi bado na jambo langu kiukweli. Jambo langu mimi ni lile lile tu, yaani kuhusu hisia zangu, sijui umezichukuliaje.
Shemu, unajua ile swali lishakuwa gumu sana kwangu.
Hamna shemu, yaani mambo sio yapo hivyo. Mi bado hisia zangu zipo kali sana juu yako. Natoka siku ile sijalala, sijanywa, yaani sijafanya kazi yoyote ile kwa ajili yako, unajua eh?
Sawa Shemu, lakini hilo swala kwangu kwa kipengele sana, kitu ambacho hakiwezekani yani.
Shem, no, usiseme hivyo.
Usiwe basi unaongea maneno makali kiasi kile. Yaani mimi tu mi kiukweli tu shemu, mi tu nakupenda.
Na hebu kwanza jiulize kwanza.
Ni wanaume wangapi nimeona hapa mtaani?
Sio ni wao, uje kuwa ni wewe.
Shem, yani elewa kwamba ni kwamba yani sio nisemeje Shem.
Hamna. Yaani bado natamani ile heshima ambayo nakupatia wewe iendelee kuwepo. Umeelewa? Itakuwa rafiki yako kwa zaidi ya miaka wengi kwa sababu. Hapo nakuja kweli ni hata ukifikiria nakuja kweli. Sasa hii shemeji haiwezekani.
Shem, usifanye hivyo.
Ah, ndio hivyo kwanza bwana
Shem.
fresh bwana, achana mimi shemu hizo bado achana nazo kabisa.
Wewe Shem wewe.
Lelele.
My feeling make it.
Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo. Yule nilimpenda kweli kaniachia mateso.
Wangu jisikie.